Kwamba mfano kwamba mwanamke leo hii amekosana na mume, lakini yeye anaona adhabu ya kumpatia mwanaume ni kumnyima haki yake ya ndoa. Je, hii ni adhabu yenye kujenga ama yenye kubomoa?
Hiyo ni kiburi. Hiyo ni manipulation. Katika psychology tunasema hiyo ni manipulation. Unajaribu kumtumia mtu au blackmail kwamba usipofanya hivi na mimi sifanyi hivi, fanya hivi ndio mimi nifanye hivi. Ni kama unafanya biashara, yani ni trade ambayo sio sawa. Hata wanaume siku hizi wamekuwa na gubu hilo la wanakufungia. Ikiwa wanakuona wanaongea na wewe husikii, hueleweki, wanafunga mazingira hayo. Sijui, lakini mimi ukinifanyia hivyo hata ndoa haitokuwepo. Kwa nini unanidharau? Tuongee, tukimaliza kila mtu atimize wajibu wake, ukimaliza utaongea. Kwa sababu hakuna uhakika 100% kwamba mimi na wewe tutagombana kwa sababu ya kosa ambalo nimelifanya. Hakuna uhakika 100% kwamba mimi na wewe tutaachana. Sasa kwa nini unaninyima haki yangu? Kwamba uko tayari mimi tuachane ambao hata hatujaongea? Je, ikitokezea kumbe jambo lenyewe ni dogo, lihitaji tu maelekezo na ulishaninyima, una uhakika mimi nitakusamehe? Je, vipi ukajifanya kwamba hakuna linaloendelea, ukatoa haki ya watu kama kawaida, kisha baadaye ukasema? Kwanza utaonekana ni mtu ambaye huna kisirani. Pili, utaonekana we ni mtu mwenye kujiheshimu na tayari mtu mzima mwenye akili. Wengine wanasema, oh, sasa mimi nitaendaje na kati sina feeling yoyote. Mangapi unayafanya, mangapi unaongea na rafiki zako unacheka nao ambao hata huwapendi. Wewe sasa hivi hadi damu zimepewa alama za utu, unasema basi tu damu zetu hazijaendana. Wewe umejuaje damu zinaweza zikakubaliana? Lakini wewe kuna mtu ambaye ndio hiyo unasema damu hazijaendana, anaongea lakini unacheka, sembuse mume wako. Usicheke. Maliza utanuna. Na je, kama unachonuna hakina maana? Maana mwingine ananuna kwa sababu amepiga simu muda mrefu inatumika. Je, kama mwenzako alikuwa ana negotiate deni lake lipelekwe mpaka wiki ijayo, utafanyaje? Una habari kama singesema deni lake lipelekwe wiki ijayo, hiyo sofa yenyewe uliokalia isingekuwepo. Wengine ni wauza simu, wameuza simu za wizi. Mteja amekuja juu na yeye anataka kusuluhisha na mteja ili maisha yake yaendelee, asiharibu duka lake. Umepiga simu inatumika muda mrefu. Wewe sasa umerauka, wewe sasa umenuna. Ukija kuelezewa waanza tena kujisikia vibaya. Waanza kufanya mambo, kwa sababu mwanaume akijua kama wewe umejishtukia, anajua sana. Nyinyi mna sensi sana. Msichana ambaye anakuhitaji sana unamjua kabla hata hajakusogelea. Na msichana ambaye anajuta kufanya kitu pia unajua. Kwa kishajua tu kwamba unajuta kufanya kitu, anaanza kukudharau. Sasa vipi? Je, ukiamua kutunza heshima yako, toa, akimaliza nuna. Anajua kabisa huyu mwanamke wangu huyu haipelekeshwi na hisia. Unakuwa kama mtu ambaye hisia zinakupeleka. Mbona wao, mimi nilishai kusikia watu wanasema nimekaa na mume wangu kwenye ndoa miaka 5, hajawahi hata siku moja kunionyesha dalili kama anataka kuniacha hivi karibuni. Nimekuja tu kusikia tu siku hiyo cha kaniacha. Alikuwa anatimiza majukumu yake yote kama mume. Na ukihitaji haki yako kama mke anakupa. Lakini kumbe mwenzako ashapanga exit zamani. Si hata nyinyi hawa magirlfriend hawa wanaoziniana wanakuwa wanajua kabisa kama huyu sifiki naye mbali, lakini anazini naye. Kwa nini wewe usiwe mtu ambaye unazimanage hisia zako kama hivyo? Nuna. Fanya kila kitu. Nuna na ufanye na mengine.
Sawa.